Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania, na mtunzi wa vitabu mbalimbali vya masuala ya tiba na mambo mengi zaidi insha Allah. Leo ndawaletea somo langu linalosema jipatie utajiri wewe mwenyewe. Dawa hii nataka kuwaelekeza dawa ambayo inaweza ikawasaidia katika masuala mbalimbali ya kuweza kujipatia kipato, kwa sababu kila mtu ana kipato, lakini binadamu sisi huwa tunafungiana na kufanyana mambo mengi ambayo ni machafu na mabaya zaidi. Leo nitawafundisha dawa ya kuweza kutengeneza na kuweza kupata mali kwa kupitia miti hii mitatu ambayo nitakayowatajia hapa. Kwanza kabisa, katika utafutaji wa mali kuna vipengele ambavyo natakiwa vifahamu, au kila utafutaji una miko yake, na miko ya dawa hii nitawapeni insha Allah. Japo si migumu sana, lakini wengi wataona kwamba ni migumu kwa sababu mazoea. Mazoea. Kwa mfano kama mlevi kumwambia umalize siku 90 bila kunywa pombe, ataona ni kazi ngumu sana. Na mzinifu pia ukamwambia bwana usifanye mapenzi vichakani, na penyewe inaweza kuwa ngumu sana, lakini inshallah tutafika taratibu kwa uwezo wa Allah. Dawa yenyewe inasema hivi: chukua salafu 4 nyeupe, ina maana kama ni 500 500 ziwa 4 au shilingi moja moja kama utaweza kuzipata inshallah. Nenda katika mti wa mkuyu. Ukishafika katika mti wa mkuyu, basi weka zile salafu 4 pande 4 za dunia, ina maana mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Ukishaweka, kisha chomeka udi katika pande hizo 4 ulizo pesa, kisha chukua asari pamoja na unga kidogo, tia katika kibakuri, tia maji kidogo, kisha simama upande wa linakozamia jua, weka ile unga katika mdomo, yani kama vile unakunywa, halafu kisha upulizie ule mti. Utasema maneno yafuatayo: ewe mti, mimi nimekuja kukufuata, sitakuchukua sasa hivi, bali ninahitaji kukuarifu ya kwamba kesho nitakuja kukufuata kwa niaba ya kukuomba unisaidie mti wako na mzizi wako, ukanifanyie kazi za kupata mali. Wewe mkuyu, wewe ni mti mkubwa sana katika miti, na mimi nahitaji niwe mkubwa kama wewe, na ninahitaji nipate pesa, na ninahitaji nijulikane pia kwa watu. Kisha mti huu utauacha, utarudi nyumbani, utalala, halafu alfajiri utaenda na jembe lako pamoja na panga, unachimba upande wa linakotokea jua. Ukishamaliza kuchimba, utapata ule mzizi. Ule mzizi, chukua ule mzizi, kata mwanzo mwisho, alafu kisha chukua ule mzizi ufunge katika kitambaa cheupe, nenda nao hadi nyumbani. Na ukishafika nyumbani, palua vizuri, toa ule uchafu wa juu, yani ule mchanga mchanga utoe, kisha toa yale magome yake ndio yanatakiwa, alafu ponda ponda, anika katika jua, saga. Kisha nenda katika mti wa mbuyu tena kafanye vile vile kama ulivyofanya katika mti wa mkuyu. Asubuhi yake hiyo alfajiri, nenda kachukue huo mti wako ule mzizi, kisha nenda katika kivumbasi. Kivumbasi kile na chenyewe kafanya vile vile, unakichomekea udi na zile pesa na unaupuliza na ile unga pamoja na asali. Kisha ukishamaliza hapo, basi utakuwa umekamilisha dawa yako. Saga kwa pamoja, changanya na ubani maka na ubani na ubani sukura pamoja na unga kidogo wa pesa ya zamani, unaikwangua kidogo zile pesa za kizamani, halafu ule unga ukishapata ile unga wako safi, basi dawa hiyo itumie kuoga wakati mbalamwezi ikiwa inang'aa, yani mbalamwezi ikiwa imekomaa na mbalamwezi ikiwa changa pia vile vile. Dawa hii miko yake ni mitatu. Kwanza kabisa, usifanye mapenzi vichakani. Kuna watu wengine wamezoea kukadimia kwenye vichaka, hiyo kitu iache. Na pia pili, sharti la pili, hutakiwi kunywa pombe siku 90. Tatu, hutakiwi kufanya tendo la ndoa na mwanamke akiwa katika siku zake kwa makusudi, labda iwe bahati mbaya.
Wabeja sana. Dawa hii itumie, hakika utaona maajabu kabisa. Kila mtu mahali na utajiri anao, lakini wengi wetu tunafungwa na kufanyiwa vitu vya ajabu na vifungo mbalimbali ili kuweza kuharibu mambo yetu. Lakini pia kitu kingine kinasema hivi, utajiri unakuja kwa juhudi zako wewe mwenyewe. Hata kama utatumia dawa, usilale nyumbani kwamba pesa zitakuja. Hapana, fanya kazi, fanya maendeleo, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia mambo yako yatafunguka, yatakwenda vizuri vizuri. Unaweza ukapata mtu akukufadhili, ukapata pesa, unaweza ukapata mkopo kwa mtu, unaweza ukapata kwa aina yoyote. Hii dawa ina nguvu za kipekee, usidharau, tumia dawa hii, itakusaidia inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Dr. Haji aka Babu. Pia usikose vitabu vyangu mbalimbali vya madawa, vya tiba mbalimbali, pia na vitabu vya ndoto, vya tafsiri za ndoto, vitabu vya shikeri na kadhalika. Napatikana Dar es Salaam, Buguruni, Marapa. Pia unaweza ukanitafuta kwa namba za simu 0657 55 55 50 au 0767 3939 34. Wabeja sana.